Naam, mtazamaji wa MwanaHalisi, mimi ni Kelvin Nyorobi, nyuma ya kamera yupo Joel Ngasa. Namshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo, nafasi adimu na adhimu ambayo nimeweza kuipata kwa ajili ya kukutana na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Hapa namzungumzia Sheikh Dr. Alhad Mussa Salim, na tumepata nafasi hii ya kuweza kuzungumza naye. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Alhamdulillah, tunashukuru sana.
Mfungo ulipita salama?
Alhamdulillah, kila kitu kimekwenda vizuri. Tunamshukuru Mungu na hali ya hewa ilikuwa nzuri sana.
Sawa sawa.
Naam.
Wakati wako ulipokuwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, ulikuwa ni mtu ambaye ni mwenyekiti wa amani nafikiri, ambayo mlikuwa mkiisimamia kama mkoa, na mlifanya kazi kubwa sana kuhakikisha nchini kwetu kunakuwa na amani ya kutosha, na hususan katika jiji la Dar es Salaam. Ni vitu gani hasa mlikuwa mkivizingatia hasa kuhakikisha kabisa kabisa kunakuwa na amani ya kutosha?
Niseme kwamba kwanza nimshukuru sana Mungu ambaye ameendelea kutupa afya njema na uimara katika kutumikia dini yake, lakini pia katika kutumikia amani ya Watanzania. Katika kamati yetu ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo mimi ni kama founder, kama mwanzilishi wa hiyo kamati, nikiwa na mwenzangu mchungaji George Fupe na Father Galus Marandu wa TEC pamoja na mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi na Dr. Reginald Mengi mwaka ule, takriban miaka 14 sasa tulianzisha ile kamati ya Dar es Salaam, na baadaye tukahamasisha hizo kamati nchi nzima, na tunashukuru Mungu kwamba zimeenea nchi nzima. Na hasa pale lilipotokea tukio lile la kukojolewa msahafu kule Mbagala na kufuatiwa kuchomwa makanisa kule Mbagala, tukio ambalo nilikuwa wakati ule na Meck Sadiki kama RC wa Dar es Salaam. Tulisimama kutuliza watu wote wa imani zote. Nilikwenda kwenye vyombo vya habari, tukaenda kwenye matukio yale, lakini hatimaye ndipo hapo sasa tukaona iko haja tuanzishe chombo ambacho kitatuleta pamoja. Tukaanzisha kamati ya amani ya Dar es Salaam. Na imetusaidia sana kuwaleta viongozi pamoja, kitu ambacho hata sasa kinaendelea kusaidia sana, na migogoro ya kidini haipo. Haipo kwa sababu tumekuwa ni ndugu na marafiki. Jambo likitokea mahala popote linalohusiana mavunjiko ya amani, unakuta kwamba katika eneo lile kuna mjumbe wetu wa kamati ya amani, atatupasha au atawatuliza watu wake, na tunazungumza kwa pamoja. Na tulikuwa tunaogopana, wachungaji na mashehe, maimamu, maaskofu walikuwa hawana mawasiliano kabisa. Ni kitu ambacho mke wa shekhe kama kaona kwa mumewe kuna namba za mapadri na wachungaji, maaskofu, anashangaa sana, hizi namba zinakuhusu nini wewe? Au mke wa askofu mchungaji akakuta kwa mumewe kuna namba za mashehe, maimamu, anashangaa sana, hawa watu wanakuhusu nini wewe, kulikoni? Kitu ambacho tulikiondoa. Sasa hivi hakuna namba ya askofu au shehe aina namba za mtu wa dini nyingine. Kwa hiyo namba ya askofu, simu ya askofu utakuta namba za mashehe, maimamu. Simu ya mchungaji kuna namba za mashehe, maimamu. Simu ya shekhe utakuta kuna namba za maaskofu, wachungaji. Kwa maana tunawasiliana na kuzungumza, si jambo haramu. Tuliwekwa mbali na dini zetu wala hazitutaki tuwe mbali kihivyo, katika mambo ya kijamii hata kidogo. Sisi ni Watanzania, abnaul watani alwahid, tunaitwa ni watoto wa nchi moja, tuna udugu ule wa unchi, ukiacha udugu wa kibinadamu. Na ndio maana sote tunaitwa binadamu. Askofu ni bin Adam, mchungaji ni bin Adam, shekhe ni bin Adam, imamu ni bin Adam. Ukhuwatul insania, huu ni udugu wa kibinadamu, wote tunatokana na huyo mmoja.
Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Qur'ani inasema, enyi watu, tumewaumbeni kutokana na mwanamume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa ama Eva, na tukawafanya kuwa ni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali ili mpate kujuana. Kwa hiyo utaona kwamba kumbe huu ni mpango wa Mungu. Utaifa tulionao, makabila tulionayo ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama ni mpango wa Mwenyezi Mungu, sisi hatupaswi kuuharibu. Tukaanza sasa kutengana kwa sababu za kitaifa au kwa sababu za kikabila. Mungu katuwekea mpango huu, alafu sisi tunachukiana vipi sasa juu ya uwepo wa kabila fulani? Wewe una chuki, unaumizwa na uwepo wa kabila hilo, au utaifa fulani, wewe unaumia na uwepo wa taifa hilo. Maana yake wewe unapingana na Mungu, unashindana na Mungu ambaye kayafanya hayo makabila yawepo, kayafanya hayo mataifa yawepo. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tulipoanza na hizi kamati za amani, na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na hata tulipoona kwamba tunaanzaje, tukasema basi hebu tubuni michezo ya mpira. Wakati ule kina Askofu Mokiwa na wengine, Mzee Malasusa na wengine, tukaanzisha michezo ya mpira ili kuondoa na woga. Tukawa na timu ya mshikamano na timu ya amani, na hatukufanya kwamba Wakristo wanasimama huku, Wakristo Waislamu wanasimama huku. Hapana. Timu moja ya amani ina mchanganyiko. Timu moja ya mshikamano ina mchanganyiko. Namba 2 shehe, namba 3 askofu, namba 4 imam, namba 5 mchungaji, ndani ya timu moja. Hatukutaka ile labda timu moja imefungwa ikaonekana labda Waislamu wamepigwa bao 3. Au timu fulani imefungwa sema Wakristo wamepigwa bao 5. Tulichanganyika ndani ya timu moja, tukawa tunacheza pamoja. Hii ilileta faraja sana, ilileta faraja sana, na tukaanza kuondoshana woga. Ili kubughudhiana sasa, kutukanana, jambo lile tukalipunguza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu dini zetu hazituruhusu kutukanana, ila zinaturuhusu kuitana kwa namna nzuri. Kwamba unaona huyu Mkristo hapana, huku aliko siko, unamuita kwa namna nzuri. Unaona huyu Muislamu ndugu yangu, huku aliko siko, kwa imani yako unamuita kwa namna nzuri, lakini si kutukanana. Dini zetu hazielekezi hivyo. Wajadilhum billati hiya ahsan. Lazima tuitane kwa namna nzuri. Kwa hiyo tuliendelea hivyo, na hatukuwa na maana ya mseto katika dini zetu. Hapana, kamati za amani hazifanyi kazi ya mseto, wala jumuiya ya maridhiano si kazi yake kufanya mseto katika imani. Hakuna hilo jambo la namna hiyo. Lakini zaidi tukaenda mbali zaidi katika mambo ya football. Tukacheza mpaka na mabalozi. Mabalozi hawa ambassadors, tukaandaa mechi na wao. Mimi niliongea nao wakakubaliana na sisi, tukafanya nao mechi pale mpirani, wapi, uwanjani pale Taifa. Tukacheza na mabalozi wale, kitu ambacho walishangaa kwamba hawajapata kukiona duniani, kwamba viongozi wa dini mbili tofauti wanacheza mechi dhidi yetu sisi mabalozi. Kilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Wanasema tutakwenda kuongea na kufikisha ujumbe kwamba Tanzania mko vizuri katika swala la mahusiano. Kwa hiyo tulifanya kazi hii ili kupunguza ule moto wa chuki. Kwa sababu vita ya kidini ni vita mbaya sana. Mungu atuhifadhi kwamba tukianza kuchapana kwa sababu ya imani zetu hakuna mshindi. Hakuna mshindi, na hasa ukiangalia taswira na mazingira ya Tanzania ambayo pia watu wamechanganyana hata katika nasab. Watu wamechanganyana sana Tanzania, kiasi kwamba 75% ya Watanzania katika kila familia unaweza kupata Mkristo mmoja au Muislamu mmoja au yani kuna mchanganyiko wa namna hiyo. Sijui mtoto wa mjomba kafanya hivi kaenda kule, mtoto wa shangazi sijui kafanya hivi kaenda kule, mtoto wa fulani, mtoto wetu yuko kule. Yani kuna mchanganyiko huo. Kitu ambacho tukasema kwamba mambo haya ni lazima tuyaangalie. Tuyaangalie. Imefika mahala sasa jambo hili limekaa vizuri na hata serikali yetu imesupport ile kazi yetu nzuri. Na serikali imetuunga mkono sana kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania imetuunga mkono sana. Imeunga kamati zetu za amani mikoa yote. Serikali imetoa baraka zake.
Kwa hiyo na sisi kama waasisi wa hizi kamati tunafurahi kuona kwamba tutakuwa tumeacha kitu ambacho kitaendelea kwa manufaa ya Watanzania. Na Watanzania tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kushikamana, kwa sababu lau Mwenyezi Mungu angetaka watu wote wangekuwa na imani moja. Wala ushaa rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida. Qur'ani ndio inavyosema. Lau Mwenyezi Mungu angetaka basi angewafanya watu wote wangefuata itikadi moja, wangekuwa ni umma mmoja. Lakini Mungu ana hikma zake kuwafanya watu tofauti.
Sawa, Shehe, binafsi mimi ni miongoni mwa watu ambao ninakufuatilia sana, lakini pia najifunza kitu kikubwa sana hasa kuhusiana na masuala ya uongozi na usimamiaji wa jambo na kitu ambacho unakuwa umeamua kukifanya. Kuna kitu ambacho popote hatujakisikia, lakini kama utaridhia, sababu ya kutenguliwa kwako kwenye kwa shehe wa mkoa hazijatajwa popote pale, isipokuwa ni watu tu tunasikia watu wanasema, kwa sababu hata barua ambayo ilisomwa kutenguliwa kwako haikutoa sababu. Sasa pengine inawezekana wewe ukawa unafahamu, na pengine wengine wengi tunatamani kufahamu sababu iliyosababisha ukatenguliwa ilikuwa ni nini.
Sababu iliyosababisha kutenguliwa ni kutaka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu alitaka nitenguliwe, nikatenguliwa. Hiyo ndio sababu naijua mimi. Sisi katika Uislamu tumesoma katika zile nguzo sita za iman, arkanul iman sita. Tumesomeshwa alkhairu wa sharru min Allah. Yaani khairi na shari zote hutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio kataka iwe hivyo, ikawa hivyo. Naam.
Okay. Kwamba inawezekana pengine pia kelele ambazo zilijitokeza za ishu ya Mwaka na mkewe na maamuzi ambayo yalitolewa na lile baraza la wazee ambalo ulikuwa ukilisimamia, ndio sababu pengine imepelekea hayo yakatokea kulingana na kelele za hao wengine.
Sababu ni kutaka Mwenyezi Mungu kama nilivyosema. Unajua Mwenyezi Mungu katika utendaji wa mambo yake kwa njia yoyote, na anaweza mtu akamuondoa utawala kwa njia yoyote, akampa mtu uongozi kwa njia yoyote, akamuondoa kwa njia yoyote. Mungu anaweza kukupa uongozi kwa haki, na pia anaweza kukupa uongozi hata kwa batil. Ukaiba kura, ukafanya figisu figisu, ukapata uongozi. Mungu anaweza kukupa. Na pia unaweza ukaondoka katika uongozi kwa haki au hata kwa batil, zikafanya figisu figisu ukaondoka. Yote hayo Mwenyezi Mungu anafanya. Sio, unanielewa? Yote hayo Mwenyezi Mungu anafanya. Unaweza kuwa kiongozi kwa haki au kwa batil, na unaweza kuondoka katika uongozi kwa haki au kwa batil. Sasa wewe unachotakiwa ni kuridhia tu. Nimeondoka kwa haki au nimeondoka kwa batil, unasema alhamdulillah. Naam.
Kwani umewahi kuwa na tatizo na Dr. Mwaka kwa namna yoyote ile?
Hapana. Mwaka ni rafiki yangu sana. Nimemmiss tu, sijamuona siku nyingi.
Na pengine unatamani pia aje kukutembelea, mkae pamoja, mzungumze.
Tuzungumzie yale yamepita, yale yamepita, yamepita. Na sijui kinachoendelea. Mimi nawatakia kila la kheri, au yamepita. Afa Allahu amma salaf, Mungu anasema yamepita yale. Na ndiyo dunia yanapita, mnaendelea na maisha.
Sawa sawa. Mimi naamini Dr. Mwaka amekusikia na atakutafuta vile vile.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.